Yes, ladies and gentlemen, kama kawa Watchdog hapa hivi kuwaletea manews ambazo hazibambi sana, hazileti sana. So kuna huyu young man anaitwa Shalkido Gagoko ama Shalkido Gashushu. Hmm? Huyu boy alijitokeza, alikuwa ni msanii, alafu ni kama unaget, unajua usanii ya Kenya na kwa gafani sana, unashika tu for a very short while then unaondokea ukiondokeaga, unaget. You can see him hapa hivi anafanya ile mambo yake, anawakilisha kuwakilisha nyimbo tu mzuri mzuri, eh? But unfortunately as we are speaking, Shalkido life yake ilikama ikachange kidogo. Wale mabeshte zake walikuwa wanafanya vitu vimoja wakamtoka. So this guy went to depression, akakaa kaa huko, unaget, from a star to a beggar, but wase waka come through for Shalkido as muliona kwa mitandao, there was Eriko mwenye alichanga, then there was also Gobina who hosted him on Obinna show, unaget, na ikakuwa watu wanamu advice pale hivi na hivi venye anafaa kubehave and stuff like that. But unfortunately as we are talking right now, tunaambiwa huyu kijana alipata accident na the same nduthi yenye alikuwa amepewa, unaget, ile nduthi yenye tu alikuwa amebaiwa, same same nduthi hii hapa. Hii nduthi alibaiwa ndio apparently nduthi yenye imemweka in a worse situation than being poor. Unajua wakati mwingine tukiwa hatuna chakula hiyo time, hatuna rent, hatuna place, yani tunaonaga yani manze ni shida mingi tu, shida mingi until unajipata huwezi pumua, until unajipata huwezi move your own leg. That's when you discover, oh my God, how ungrateful was I? Okay, how ungrateful was I? So unaona 20 minutes hapo, heri tu ungekataa, heri ungekaa ile life yako. I think you can see such comments. Heri ungekaa ile life yako ya kitambo kuteseka, just look what went on. Unaona kijana, rudi utuambie ni kafara umetolewa na ni kifo tu ya kawaida, na msiingilie comment yangu, eh? Yaani kupumua tu umeshindwa. Okay, so the young man was happy, amepewa nduthi TVS afanye kazi, ajiinue kimaisha, kimziki, na akakuwa anafanya vitu zake, but this has not lasted, okay? It hasn't lasted. Shalkido, as we speak right now, Shalkido Gashushu inasemekana ako brain dead. Na what does it mean, brain dead, by the way? Okay, if you hear that doctors are referring to someone brain dead, this is now the reality. Usidanganywe. Ukisikia mtu wenye ako brain dead, mwambieni tu madaktari fanyeni chenye mtafanya, aende mochari. Otherwise nini itaendelea tu inaitwaje? Inaitwa, what do you call that? Bill yako ya OC ama ya mtu wenye wa OC itaendelea tu kuendelea tu kuendelea tu kama ameko pale kwa life support machine. But brain dead inamaanisha there is no organ that is functioning. Unaelewa? There is no organ that is function and ni rare sana, like really really rare. I don't even know if there is any cases, but you can correct me. I don't know if there is any cases ya watu wenye wako brain dead kama huwa wanarudi back to life. You can be brain dead almost up to even 20 years, and if you don't have money, sijui hata utasurvive aje, unaona? So it is so unfortunately that he was here hapa, I think ilikuwa kwa Waga Obinjiman? But right now he's no longer there. He's brain dead. And I think TikTokers will be doing some kind of a fundraising to just try and help him, kitu kama hiyo. So even though kume happen wasi, but what can I say other than just bringing you up to speed? Unaona alikuwa ashaanza kupata mpaka manini hizi magigs kiasi kiasi na stuff like that. Hizo ndio vitu alikuwa ashaanza kudo, but hii ni kama zimemtoka man, yani kama zimemtoka. So wase washaanza ma conspiracy theories. Kuna wase wanasema, oh, kijana ametolewa kafara, oh, wenye walikuwa wanamsaidia walikuwa na nia zingine. But for me, as I can say it, siwezi sema ati oh, nani amemtoa kafara. The only thing I can say is ukiwa kwa barabara, you are the only sober person. I think that is what every teacher teaches in driving school. Na hata ukiwa umefunzwa nduthi na mabeshte zako, wanakuambiaga tu kitu ya muhimu kwa barabara ni uchunge nini? Uchunge mbio man.
Uchunge tu mbio, alafu kuwe makini kwa barabara. Kama hujui places ama we ni mgeni kwa hii game, kama we ni mgeni kwa nduthi, lazima tu kuwe mpole. Mambo ya kudrive, kuride usiku na hujui, ngori. Aya, kitu ingine mambo ya kudrive maybe magidhaa zingine zenye hazifai pia ngori. Alafu kwenda pia na speed ingine. Unajua mayouth kama hawa, sijui nini wasumbua na speed, sijui nini wanatakaga kuprove, una get. You'll find that some of the things they do on the road using these motorbikes is reckless. But it is so unfortunate either way that such a young man at a very, very young age, he's going through all of this, yet alikuwa ameanza kujitafutia yeye kama yeye. So ni kitu ambacho mimi kinanikasirisha kidogo, wacha tu niseme ukweli, ni kitu ambacho kinaniudhi kwa sababu hey man, hata kama this is so sad because unaona jita hapo wa shosho na watoto wengi wamereziwa na shosho, unaweza pata maybe, I'm not sure, I didn't follow up the story, so sitajifanya, ndio maana siparticipate sana. Mi nataka tu niambiwe, tukiambiwa tuende hivi basi mi nitasaidia kulingana na uwezo wangu and probably call also on my fans to do what? To help with whatever we can. But ukiona mtu anajiita SHALKIDO ga shosho, inamaanisha alikuwa raised ama amekuwa raised na shosho, and it is so unfortunately, okay? So I just pray that shosho apewe, kama shosho bado ako hai, Mwenyezi Mungu ampe roho, ampe moyo, aweze kuvumilia kwa sababu hii ni maajabu sana. Hii ni maajabu. Yaani tu venye tu anaenda kuinuka, that is when vitu zina backfire mbaya. Venye tu anaenda kuinuka hivi, akienda yani kidogo tu hivi ainuke, vitu zime backfire, and that is now SHALKIDO. And I believe he's in a very bad state than now. Venye anabonga hapa hivi, he's in more bad state. Na watu wameshinda wakiuliza maswali, oh sijui mbona ungeishi tu maisha yako, ona sasa umetolewa kafara, vitu mingi sana. And ni vitu za kuhurumisha, ni vitu za kuhurumisha, that is the truth. Okay? Juu kalikuwa kashaanza kurudi back to form. Unajua YouTube kishampatia njia ya kutafuta chakula, kama sasa hiyo nduthi hiyo ilikuwa ishaanza kumtafutia chakula, at least anaweza jipanga, hata kama msanii bado anafanya mziki wake na bado anaendesha nini, na bado anaendesha nduthi yake, unaona. But it's so unfortunate that as they are saying that he's brain dead. Muone huruma sana. Yaani vijana wakienda kuinuka tu, kakitu kanatokea tu. Yeah, hapa ndio watu walimchangia. So unaona Obinna Show live. I need your help, SHALKIDO. Oof. Gone too soon. Pole sana boys, pole sana. Pole sana. Alikuwa ameanza kupata tu deal tudogo tudogo. Anyway guys, that is what is up, what is popping up in Kenya, and watu wameshtuka tu na hiyo kitu. Mambo ni mingi, lakini hopefully Mwenyezi Mungu atamrehemusha. Sijui kama inawezekana, but that is what it is. Okay? Yeah, until next time guys, make sure you subscribe.